It's your boy Jivenga Gang ndani ya Goti TV. Nimekuja kukupa taarifa za entertainment, yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kila siku, lakini pia kuhusiana na mziki wetu wa hapa Bongo. Mimi nipo kwa ajili ya kukufikishia yale ambayo yanafanyika katika mziki, lakini pia itikadi na harakati tofauti tofauti za kimziki na wanamziki pia. Naam, karibu na usubscribe kwenye channel yetu hii pendwa kabisa ya Goti TV kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Bonyeza alama nyekundu ambayo chini ya video hii kwa uhakika zaidi. Naam, Young Lunya na Diamond Platnumz imekuwa ikiongelewa mara kwa mara, lakini pia amesikika yeye mwenyewe Young Lunya kwenye interview tofauti tofauti alizozifanya kwenye vituo tofauti vya habari akizungumzia collaboration yake pamoja na msanii Diamond Platnumz, A-list wa Bongo, A-list wa East Africa, lakini pia ukitaja A-list wa Africa lazima naye umtaje. Sasa aliweza kuzungumzia collaboration yao kuja na ujio wao kuwa utakuwa mkubwa sana, lakini pia tunakumbuka kuwa alishawahi kuzungumza na kusema kuwa collaboration hiyo hatoitoa mpaka atakapokuja kutoa album, maana yake tungeikuta kwenye album. Lakini kitu ambacho kimekuwa surprise sana kwenye album, hatujaona hata msanii ambaye ni mkubwa mkubwa kidogo pale WCB. Tumemwona msanii mdogo yule wa mwisho kabisa pale WCB ambaye ni D Voice. Sasa unaweza ukajiuliza mwenyewe kuwa kolabo ipo au haipo, na kama ipo basi ni kwa nini ambavyo hatuoni collaboration hiyo ikitoka na imefanyika muda? Nini ambacho kimesababisha collaboration ya Diamond kuchelewa? Sio msanii wa kwanza kwa Diamond Platnumz kufanya naye collab na kuchelewa kutoka, hasa kwa hapa Bongo imekuwa ni kawaida sana. Tunafahamu kuwa Jinako ana ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia waliweza kutumia muda mrefu sana mpaka kuja kuachia ngoma yao ya Commando. Before Diamond Platnumz aliweza kutease kipande cha chake akiingiza verse ya nyimbo ya Jinako, lakini ile kipande alikuwa ameweza kuingiza verse nyingine, nikiwa namaanisha verse ya nyimbo nyingine ambayo sio Commando, nyimbo ambayo waliitease mara ya kwanza wataiachia. Alionekana Diamond akisema anakimba kipande kilitiziwa na akiwa anasema leo kumama kumaanisha nini. Nadhani mtakuwa mnakumbuka ni sehemu gani ambavyo ilikuwa inaimbwa hicho kipande, japokuwa kilikuwa kina utata mkubwa sana. Inawezekana ndiyo sababu kubwa ya kufanya kipande hicho kisiweze kuachiwa na nyimbo hiyo isiweze kuachiwa, so ikawekwa ndani ikaja kuachiwa nyimbo nyingine. Lakini pia hivyo hivyo kwa wasanii wengine wa Tanzania hapa waliofanya collab na Diamond Platnumz wamefanya nao wengi. Inasemekana pia hata Darassa Classic CMG akiwa amefanya pia ngoma na Diamond Platnumz, Billnass pia naye amefanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini hadi sasa haijaachiwa. Lakini pia wapo wasanii wengine ambao wamefanya ngoma na Diamond Platnumz kama wakina Ommy Dimpoz, lakini bado hazijaachiwa, wakina Mario bado hazijaachiwa. Sababu ni nyingi ambazo zimefanya ngoma hizo kutokuachiwa kulingana na ratiba ya msanii yeye mwenyewe, lakini pia kulingana na ratiba ya kimziki ya kwake, kwa sababu unaweza ukaachia ngoma yupo kwenye show asipromote, asitie nguvu kubwa, mwisho wa siku ikawa umetumia nguvu kubwa kuachia nyimbo au kupromote nyimbo, lakini isiondoke kwa sababu Simba mwenyewe hajatia mkono. So ni vyema kuachia ngoma mkiwa wote mna time na muipromote wote. Hizo ndizo sababu kubwa za msingi ambazo zinamfanya Diamond Platnumz kuwachelewesha wengi kuachia collaboration, lakini pia nafasi kwa ajili yake, nafasi pia kwa ajili ya wasanii wake, kwa sababu ukimzungumzia Diamond unamzungumzia Mbosso, unamzungumzia Lavalava, unamzungumzia Zuchu. Hawawezi kuachia nyimbo wote kwa wakati mmoja. So kama ameachia Zuchu, basi nafasi iwe kwa Zuchu ili mradi wengine pia watembee. Hivyo ndivyo ambavyo mambo ya WCB yanaendeshwa. So kwa Lunya kwake imekuwa ni fresh tu, hamna shida, na anasubiri hiyo time ambayo Diamond atakuwa tayari, kwa sababu itakuwa ni wakati mzuri sana kwa nyimbo kuondoka na kufanya vizuri. Ujue sometimes kuwa na akiba ambayo ni kuwa na akiba ya nyimbo kali alafu umeimba na Diamond ni kubwa sana, kwa sababu anaweza akapotea kwenye game afu akaja kuachia hilo goma afu likaondoka kinoma noma. Akiwepo Diamond goma lazima liondoke. E bana, noma sana. Nipende kuwapongeza Watanzania kwa kushiriki tukio la uchaguzi ambalo limefanyika siku ya jana tarehe 27 mwezi 11 na limeenda vizuri bila vurugu kwenye mitaa yako. Kama limeenda vizuri, basi makofi kwako wewe ambaye umeshiriki, lakini pia kama umepiga kura kwa kumchagua kiongozi ambaye ni sahihi bora kabisa kutoka kwa sisi, makofi kwako ndugu yangu uliyeshiriki pia. Lakini pia nisikuache hivi hivi, tunapatikana kwa 0755049617, 0755049617. Unaweza kutupata kwa namba hiyo kama utakuwa na kitu chochote ambacho unaweza ukachangia hapo, ni vyema zaidi, unaweza ukani negotiate kwenye namba hiyo hapo. Naam, we out man.